Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hili limejitokeza huko mkoani Ruvuma. Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 78 aliyefahamika kwa jina la Jonas Komba, mkazi wa kijiji cha Mahanje, halmashauri ya wilaya Madaba mkoani Ruvuma, amezikwa akiwa hai na wananchi wenye hasira kali kwa kushirikiana na familia ikiwemo watoto wa mzee huyo kwa tuhuma za imani za kishirikina, wakimtuhumu mzee huyo kumuua mtoto wake mwenye umri wa miaka 34. Na familia ilifanya taratibu za mazishi kwa ajili ya kumzika kijana huyo mwenye umri wa miaka 34. Sa wakati wa kwenda makaburini, mzee huyo alishiriki zoezi la mazishi. Mara baada ya kufika makaburini, familia pamoja na wananchi wakaacha kuzika mwili wa marehemu na kisha kumtupia mzee huyo kwenye kaburi na kisha kumfukia na hatimaye kupoteza maisha. Na mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema amesema jambo hilo ni la kinyama kwa kuwa wananchi wamejichukulia sheria mkononi kwa kumzika mzee huyo akiwa hai badala ya mwili wa mtoto huyo ambaye tayari alikutwa amefariki asubuhi bila ya kujulikana sababu za kifo chake, na mzee huyo amepoteza maisha baada ya kuzikwa akiwa hai. Na jeshi la polisi mkoani Ruvuma kupitia kwa kaimu kamanda wa polisi mkoani humo ACP Pili Mande amesema hawatosita kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote ambao wamehusika na tukio hilo, ikiwemo wale ndugu wa karibu, wakiwemo watoto wa marehemu. Ni ripoti ya AyoTV kutoka Ruvuma. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Baadhi ya wanafamilia wakaanza vurugu wakimtuhumu baba yao kwamba yeye ndio amemfanyia alichomfanyia. Ni imani za kishirikina. Lakini bahati mbaya sana leo viongozi wakiwa kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge, wanafamilia waliachwa peke yao, walikuja kuchimba kaburi na kumchukua marehemu pamoja na baba akiwa hai. Walipofika hapa kwenye kaburi wakamuweka baba akiwa hai na kumfukia. Hili jambo ni jambo la kinyama sana. Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga baba yao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia.
Tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko naumwa. Basi mkuu wa kituo akaambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi. Ilifika leo saa 3, kipindi nipo na kikao cha mheshimiwa mbunge takaoga miradi, nikapigwa simu kwamba kule makaburini hawajamzika yule marehemu, wamemzika baba yake mzazi akiwa hai.
Mpaka sasa hivi kwa jeshi la polisi tunashikilia watu 13. Hatutasita, hatutamwonea mtu huruma wala hatutamwonea mtu haya kwamba ni ndugu yake, kwamba ni nani yake, lakini so long ameshiriki kwenye tukio, sheria itafuata mkondo wake.